Ukifanyiwa upasuaji kuondokana na changamoto ya uvimbe, hali huwa inajirudi baada tu ya muda mfupi. Inawezekana umekaa miezi 6 ukaenda kupima una uvimbe tena kwenye kizazi, ili hali ulitolewa kwa sababu daktari wako hakukwambia hili. Ni kwamba ukifanyiwa upasuaji kuondokana na changamoto ya uvimbe huwa inarudi kwa sababu haujatoa kile chanzo ambacho kilisababisha wewe kupata uvimbe kwenye kizazi, yani haujatibia homoni zako, na ndio maana umeona umetibia ndani ya miezi 3 ama mwaka mmoja, hali ikarudi pale pale. Ili kuweza kuondokana na changamoto ya uvimbe kwenye kizazi moja kwa moja, unatakiwa ufanye mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, unatakiwa urekebishe homoni zako zikae katika hali ile ambayo inatakiwa, yani zisiwe juu au zisiwe chini. Hapo ndio utaondokana na changamoto hiyo. Lakini jambo la pili, unatakiwa kuyeyusha ule uvimbe kwa dawa na sio kuutoa. Uyeyushe ule uvimbe ili uweze kuondokana nayo. Hapo ndio utadumu ama utaondokana na changamoto yako moja kwa moja na sio kufanyiwa upasuaji ili hali haujarekebisha homoni zako. Ni wewe mojawapo ambayo una changamoto hii ya uvimbe kwenye kizazi na unahitaji kuondokana nayo, usiende kufanyiwa upasuaji, bali tafuta dawa sahihi kwa ajili ya kuondokana nayo, ndio hapo utaondokana na changamoto yako moja kwa moja. Naitwa MADAM-BAHATI.